You for letting me enter the promised land, if you know what I mean.
This because of my
Yaani umetoka huko ukapatiwa maneno ukuje uniulize ni nini tumeambiana pasta.
Ama sijui hebu kuja hapa.
Ulikuwa unatuitia hii ndio 10K yenye unaniitia eh.
Mimi hapa
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, habari zenu? Okay, naitwa Suzy na nafanya kazi na Suzy Vibes na leo niko kwa street, naomba if you guys you can support me with one subscription. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record.
Mnarekodi nini?
Okay, ni ka video tu kadogo ka watu wakisema you subscribe to Suzy Vibes, si ati ni kitu kubwa.
Saa tunakujiana aje na vitu zenu madam?
Inatuhusu. Inatuhusu.
Ya, inawahusu kidogo juu sahii tunafanya opinion polls za watu juu dakika moja tu, mnaweza ni spare dakika
Tuko shughuli zetu hivi tunaenda hivi. Madam, excuse us.
Huyu tuko na haraka tu please.
moja tu, dakika tu moja tafadhali.
Huyu
Okay, madam, ile kitu yenye tunafanya sahii tunachukua opinions za watu nikiwauliza sahii economy ya Kenya inawapeleka aje?
Si unaiona tu, si ni kitu unajua na unaelewa, si venye kumeenda hakuna do. So hiyo si maswali ya kukuja kutuuliza madam.
Okay, unajua lazima tuulize each and every Kenya. Mtu asiseme oh, nateseka peke yangu, kuna wengine maisha sahii iko sawa. So at least people wajue si kila mtu anateseka na si kila mtu mwenye hateseki. So it's just one minute. Can you spare dakika moja tu mnisikize? Nawaomba tu.
Mrudishie hiyo, niko na haraka.
Hey, sina tuwekea time.
Ni dakika tu moja mkisubscribingi kwa YouTube channel.
Unaona?
Mrudishie chenye anauliza.
Madam,
Ati unauliza nini?
Nilikuwa nauliza economy inakupeleka aje? Nimesikia yako haikupeleki vibaya. Na wewe side yako economy iko vipi?
Economy ya Kenya iko baya sana. Iko baya sana economy ya Kenya. Kazi hakuna, unapata pesa haitoshi, mahitaji iko juu, pesa ni kidogo. Sasa inatuuma sana. Inatuuma, cha ukweli inatuuma.
Ni kweli juu nimepatana na watu like five people kwa hii barabara wananiambia hey, economy saa hii ni mbaya, but at least hata watu wenye wataenda wa watch watajua, government itajua what should we improve so that Kenyans wache kuumia pia wao. At the end of the day we are all equal, si ndio? So hiyo ndio kitu yenye tunaenda tukiuliza watu.
Eh, ni kweli.
Tuko pale YouTube tunajiita Suzy Vibes. Can you tell people to subscribe to YouTube channel?
Hey guys,
Ni sawa. Wa subscribe. Eh.
subscribe to Suzy Vibes. A lot economy is growing. Yes. We are okay.
Sasa hiyo ndio kitu.
Are you okay?
Si hata nyinyi mnisubscribe.
Sasa si tumemaliza ama?
Okay, nyinyi mwambie wa subscribe, hamjanisubscribe.
Sasa si tutaenda kuangalilia mbele.
Tafadhali dakika tu moja.
Eh, madam juu hatukujui na umetusimamisha.
Nawaomba tu.
By the way hata umetufupia time.
Lakini najua, acha nikwambie, watu hujuana hivyo. Hakuna mtu aliumbwa akaambiwa ati nyinyi mmezaliwa mkijuana. Hapana, mnajuananga kila mtu, kila mtu at leo mnapatana huyu mnajuana, kesho kutwa huyu mwingine, so watu wanajuana tu.
Okay. Sawa, tumefanya poa kukujua.
Okay, mi naitwa Suzy, unaitwa nani?
Mimi naitwa Vero.
Vero and Joseph.
Joseph.
So Vero na Joseph, mmekataa kunisubscribia kabisa, hata mmoja wenu tu.
Ah, ah, tutafanya hivyo. Saa, Ati umesema unaitwa?
Mkifika nyumbani, Suzy Vibes.
Okay.
I bring vibes from the street.
Okay. Tuta nini?
Yeah.
Ya bado.
Hey babe, unapea stranger simu wewe.
Sawa, nita appreciate.
Ah, ah, si simpatii, si nimemwambia tutaenda kunini kwa hao.
Unajua sijui Suzy Vibes. Eh. Eh, tutasubscribe tukifika kwa nyumba man.
Sawa, nita appreciate na by the way mnakaa vizuri.
Thank you.
Okay.
Eh, are you brothers na sister ama nyinyi couple?
Oh, it's my babe. We are planning.
Eh.
Go eat, eat, eat. This is a babe. So you're a couple.
Yes, it's my babe. We are about to be a couple. In few one month to come, tutafanya
Tuko na wedding.
Ah, so you guys, you're the right people I've been looking for.
wedding.
Si ati nilikuwa nataka ati mambo ya economy nini nini.
Okay.
Ah, kuna watu wenye wanafanyanga hiyo kazi but at least Wakenya wana learn from us.
Ah.
So you said you're a couple. Sasa acha niwaambie kitu. Na acha niwaambie ukipata na mtu usikuwe una ignore. So tuko kwa street leo giving back to the community as watu wenye wako kwa kina ndoa. Watu wamesema watu wenye wako kwa kina ndoa wanasema ah, hao wamejiweza ni nini, no. But kuna mtu alikuja akasema, Suzy, you know what? I want people to know that is true love, kuna marriage na kuna ndoa. We want to appreciate people who are in love, wenye wako kwa kina ndoa.
Eh.
So tunapeana 10,000 Kenya shillings.
Za nini nazo? Loan ama?
So it's just like mi nakaa mtu wa loan.
Babe, Suzy anatupea story ya jaba.
Si loan.
Eh, saa unajua umetuuliza economy ukatuambia bado unapeana 10,000.
Ah, si mambo ya loan, wacha nikwambie. Thank you.
Unaweza toka hivyo uende upeane 10,000 kwa watu.
Sasa wacha nikwambie, unajua singewa approach. Unaona vile mmenipea hard time kuwasikiza. Ningekuja niwaambie na 10,000, hamngekubali. So at least I have to know you, the kind of people you are, ni interact na nyinyi before nifike kwa kupeana 10,000 Kenya shillings.
Unajua siku hizi kuna maconman na macon woman.
Sasa
Are you one of them?
Tunawaelewa. So by the way,
Are you one of them? Maybe ni mkora.
So wacha niwaambie sasa, hata kama ni kuwakoni watu wawili naweza manage.
Uchumi ni mbaya, hebu tuende, uchumi ni mbaya, natafuta pesa na Ni kama natafuta pesa na sisi.
Ah, dakika tu moja, nisikizeni tu. Dakika tu moja. Ah, please, dakika tu moja.
Alikuwa na haraka.
Ni sawa, najua mko na haraka. I want to give to you guys 10,000 Kenya shillings.
Saa tufanye nini ili utupatie?
Are you right? Are you kidding?
Si utupatie?
I'm not kidding.
Leta.
Sasa you have to listen to me.
You can take money from stranger?
Juu lazima unajua, wacha niwaambie.
Sasa kama anapeana ziko
Unapenda pesa ya bure.
You see dear Veronica.
wapi hizo 10,000?
You see dear Veronica.
Hawa ni fake.
Babe, I don't trust her.
I don't do cash, I only do M-Pesa. Let me show you the message.
Pesa, M-Pesa frauders.
Ebu tuone.
They are M-Pesa fraud. Mom, but babe.
Wacha tuone ni nini anasema hapa. Ai.
Unajua Nairobi siku hizi imekuwa na wakora wengi.
Ndio.
Ni kweli.
Sawa, tuwekee halafu tuulize.
Sasa kuwaekea na waekea, but of course
But you can withdraw.
Okay.
unaona nilikuwa nawaambia muingie kwa YouTube channel, you see you are not the first people to gift 10,000 Kenya shillings.
Oh, okay.
Tumekuwa tukipeana. So ndio maana nilikuwa nawaambia si muingie kwa online muone, mngepata watu wenye tumekuwa tukizawadi. It's not, we are not conning anyone. Hakuna kitu yote tunawaitisha ati nipe hii kiwango nikupe 10K. No, we ask for nothing. It's only one subscription. Hiyo ndio kitu watu tunaomba, alafu tunazawadi watu.
Okay.
Si ni sawa?
Okay.
Mnaweza spare dakika 2 tuongee, alafu niwatumie hiyo 10K.
Sawa, sawa.
Are you okay with that?
Haina shida. Wacha tuchukue pesa babe.
Tukae hapa kwa kivuli and then you look at that camera. Mnakaa vizuri.
Tukikoniwa babe ni wewe.
Tokeni kwa barabara.
Mimi na tukikoniwa ni wewe. Je, Nairobi kuna wakora wengi sana.
Kai.
Ile. Mimi sipendi story ya kamera sipendi.
Sasa na wakoni mbele ya kamera. Sasa unajua lazima tuambie mtu mwenye amesupport hii channel asanti.
Okay.
Hakuna vile anaweza wa gift at behind the camera. Si atasema nimekula pesa yake.
Okay. Wa.
So na tunataka Wakenya wajitokeze kwa street. Ni sawa? Let me stand here. Mnakaa vizuri. So Veronica and Joseph, ningetaka kujua how did you guys meet wapi?
Just.
Who was that person to be like, ah, that's my man, that's my girl? Nani alikuwa wa kwanza?
Ni mimi. Ni mimi.
It's you.
By the way, nilimuona akiwa na alikuwa ulikuwa umetembelea beshte yako, si ndio? Alikuwa ametembelea beshte yako place nafanyaga job. Nikaona ako sawa juu ni mrefu vizuri. Mi napenda watu warefu. Si unaona mi ni mnono saa huwezi chukua ati kamtu kafupi kanono. By the way hakuna place tunaweza pelekana. Yeah.
So, okay. Vero, usitufiche mambo. Vero, nimesikia you are the first person to approach this man.
Nikaambia beshte yake nimemlike.
Okay, beshte yake. Beshte yake and you, do you have any connection?
Ni kazi tu tunafanyanga. My colleague kwa job.
Oh, okay. So your colleague, huyu ndiye rafiki yake.
Ah, eh, eh.
Alikuwa amekuja kazini. And you are like,
Yule chali si mbaya, ako fiti, height yake iko poa. Yeah. Alafu alikuwa ananiangalia angalia hapo.
anakuangalia. I love the fact that you are truthful to yourself.
Eh. Mm,
You are like, ni mimi nilimnoki.
mm,
Joseph, nini uliona kwa dem you are like, ah, ni Veronica.
Yes.
That's the girl I've been looking for. Nini ulispot kwake?
Sura yake, urembo, a melanin color. She's that, akona tunaziita mafurubanya.
Eh, mafrumbanya.
Nikaziangalia nikasema, we, zile boobs zinapenda, a smile, nikasema baby's face.
Hey. Wow.
Ah, mimi nikaanguka na yeye.
Ukaanguka naye.
Nikaanguka na yeye tu.
Okay, ulianguka naye siku ya kwanza?
Hapana.
Later.
Yeah.
Wow. So wasichana, if you are out there, umeona mtu umemspot, usiogope. Si Veronica is here. Akona mtu wake. Kujituma, usingoje ukiona mtu ajitume wewe jipeleke. Akikukataa ni sawa. But at the end of the day, umechukua hiyo step.
enyewe.
Yeah. Me, I'm like this. I want you. If you don't like me, it's okay. So far miaka ngapi ama miezi ngapi ama wiki ngapi?
We are 2 years dating.
2 years dating.
Tuko old ya 2 years.
Hey!
Mm,
Wait a minute.
mm.
You're still dating at 2 years.
Eh, lakini huwanga tunakalishana.
Hamjaingia kwa kinandoa? Mnakaa.
Eh.
Can you make me understand?
Mm.
Mnangoja nini? Okay, we are still dating na tunaishi pamoja. Mnangoja nini?
Tunagoja wedding.
Then tuendelee na hizo zingine. We have a wedding.
Wait. Goja.
Yeah.
Nipelekeni pole pole. Napenda chai. Nafanya wedding. When?
Date 7 next month, March.
March.
Hey, see you invite us. Wala mimi sijaenda wedding ya mtu nikule pilau.
Oh, you are most welcome. You are welcome.
Endeni mkuje, by the way.
Tukuje. Tukuje mtu wangu wa photo nini photographer.
Endeni mkuje.
Videographer kwanza.
Tuko sawa.
At least. Hey, thank you. Hey, at least miss sasa tulikuwa tuna miss hiyo. Yes, karibuni sana.
So, Jesse, Date 7 tunaenda kula pilau.
Karibu.
Tumekaribishwa, mtatupea invitation, we come with gifts.
Yeah.
Nimependa vile umeji-express. Watu kwa ndoa miaka 2 ati you are still dating. So wedding ni mmebarikiwa na mtoto ama ndio mna process?
Yeah. Kwa saa hii tulisema kwanza tufanye wedo.
Not yet. Till marriage.
Wow. Guys, so hii kitu inakuanga ukweli?
Apeleke mali kwetu, at least wazazi wafurahie.
Wait, hii kitu inakuanga ukweli? Unajua kuna watu wanasemanga mimi mpaka kuja nitoe na neti. That's when tutapata.
Si unajua saa mi nimelelewa church.
Oh.
So siwezi taka na father ni elder wa church. So, siwezi taka kumdisappoint.
Wow.
Yeah.
Yenyewe ni good girl. Hey.
Thank you.
Hata wewe umejaribu kama kaa hizo you are like, okay, kwa uwezekano wako Joseph.
Yes.
Wewe kama mwanaume vile unajisikiza kwa nguvu zako, ungetaka kuwa na watoto wangapi?
A minimum 3.
3 kids.
Yeah.
Yes.
And you, Veronica?
Ama mi hata 7.
Wee! 7 kids.
Ikiwezekana kila mwaka ni kwa.
Back to back, giving back to the community.
Hey, with the current economy hapana. Hey, hiyo itabidi tuongelelee hiyo.
Vero wants 7 or many more kids. We love babies.
Enyewe.
The husband's like, I want 3, but hii kitu najua ni nyinyi wawili. Mkijifunika na duvet mtaenda musikizane mseme okay, tunaweza round off to the nearest 4 ama 5.
Tutasikizana tu.
Si ndio?
Yeah.
Uwezekano na capability. Si ndio? Sawa basi. Those 2 years we have been together, what are some of the challenges zenye huwa mna face and how do you overcome? You still have that smiling face. Mnakaa vizuri, mnakaa fresh. But then nikiona niko nafikiria yule chali ni kama ameteka yule dem sahi. Nampea tu ma vibes akimwambia you know I can do this for you. Hamkai watu wamekaa kwa ndoa for 2 years. Kuna challenge mama umekuwa ukiface?
Mingi. On my side naweza sema enyewe nasikianga poa, lakini kuna time unakutanga mtu wangu anakuja anapenda ball, anakuja late, alafu anaenda wakiwa kuna mabeshte wake wanamkujagia hapo wanaenda.
Hata unapitia challenge.
Saa unasikia umeboeka, uko lonely.
Umeboeka.
Hiyo kitu on my side sisikiangi poa.
So ufurahi vile anakuja later akiwatch ball. Joseph, you should improve on that.
Yes. Yes.
Improve on that hata kama unaenda naye siku moja. At least namuintroduce kwa unajua sisi wanawake tunakuanga zile if my hubby say we support this team, you have to support him no matter what. So mfanye apende mpira.
Yes, I wish. Lazima hiyo nipeleke hadi kwa Yeah.
Work on that. Ukimpeleka siku mbili tatu utapata yeye hata ndio the biggest fan.
Amependa. Yeah.
Anakwambia hey babe, wacha leo tu watch kwa nyumba. Si ndio? Furthermore kuna very many apps.
Enyewe.
Unaweza hata invite your friends, mnachambua mpira pale na pale. So, Joseph, what are some of the challenges you una face for the past 2 years?
Yes. As a man, challenge moja yenye imenipiga sana ni financial. Financial iko juu sana. Economy ya Kenya na mahitaji yenye my wife nataka nimpe, my wife to be, zinanipeleka tu hivi hivi, but I'm working on that. I'm working on that.
You should work on that. Can I tell you something?
Yes.
At this time, economy haiko poa kwa kila mtu. People are going through a lot, but tunavumiliana tu. We don't know about tomorrow. We hope tomorrow it will be better than today, but we have to keep pushing. Don't give up. Kila mtu anakapitia anasema, hey, economy iko hivi na hivi, usiogope. Ni sawa?
Enyewe.
We ngoja tu mambo itakuwa. Mam, nikuulize, hizo miaka 2 umekaa na mtu wako, ni kitu gani hiyo unatamaningi kumwambia? I want to give an opportunity. Tell your man something.
Mi chenye naweza mwambia, he is the best. Huh?
No, nice.
Yeah, he is the best thing yenye ishai nihappenia. Eh? Na ninafurahianga kukuwa na yeye na niko poa na yeye. Yeah.
Thank you. Thank you. Thank you.
Mnafurahianga kukaa na yeye.
Thank you.
Sana.
Thank you.
Hata sisi tunafurahia kuwaona mnapendana. Jose, Wewe kama mwanaume na umejichagulia a very beautiful wife.
Yes. A petite one.
Ako na melanin poa.
Hey.
Hey! Hebu mwambie kitu poa hata asikie. Enye mimi hata nilijituma.
Babe, you know you are the only one. You are my choice. Do you know how I love you?
Enyewe. Thank you.
When I watch your face smiling, napata morale ya kuendelea na maisha.
Wow.
Yeah, you make me feel life has changed since I met you.
Enyewe. Thank you.
Yes, thank you.
Wow.
I love you.
Okay.
I love you.
Haki kwa kina ndoa wewe.
I love you, babe.
Unafanya hadi mtu anatamani kwa kina ndoa. Hai Vero. Kina ndoa ni mbali. Sasa ningetaka kujua Veronica. Hizo miaka 2 umekaa kwa marriage, kuna vitu umepitia. Nimesikia kuna challenges, ups and down, but you still keep on strong. Umesimama tu, hata mtu hawezi sema unapitia mambo magumu. I want you to look at that camera. Can you advise a young girl aingie kwa kina ndoa ama angoje bill yenye shipping ndio inafika, iko kwa meli imekwama mahali, wangoje hiyo ama?
Mi chenye naweza sema ndoa ni sweet ukiwa na right partner. Sika mi nilikuwa natamani kupata American height mtu na ni mromantic.
Okay.
So mi napenda venye saa naweza ambia madem wasiogope. Hii si kitu ya kuogopa, ndoa si kitu ya kuogopa. Juu saa nakutanga hata vitu zinasumbuanga mtu akiwa single, mimi hazinisumbui. Sahii hazinisumbui.
Eish, vitu zenye ukiwa single hazinisumbui.
Sahii unaona mtu wangu ni mtu responsible. Yeah?
Wow.
Yeah, he is a breadwinner. Tufitukaa uto unakuta. Yeah, mi napenda.
Ashafanya chenye ulikuwa unataka is like, I got you baby, you know?
Na huyu wangu hata si lazima aambiwe.
Kwa serious.
Huyu wangu anajiambia, anajituma.
And it's very rare kupata mwanaume mwenye anajiambia. Wengine wanangojanga waambiwe nini imeisha, hakuna hii. Hey, we, mi nataka kujua uliomba ukiface gani. Hiyo tuongee mbele kata. You show me your ways, master. So Joseph, hata hizo miaka 2 umekaa kwa kina ndoa, kuna mambo umepitia 1 2 3 until now bado you are like, until marriage, until tufanye wedding, I'll still remain with this lady.
Yes.
Tutazeeka na yeye, we will build an empire together. Can you look at that camera? Advise a young man. Wanaume siku hizi mnaogopa kwa kina ndoa. Luckily wewe umejikwachulia bonge la mwanadada. Unaweza waambia je kwa kina ndoa kuko vipi?
Hey, kwa kina ndoa wasee msiogope, ni kutamu. Tafuta mwenye unaona understanding, anakuelewa, mnaelewana, you solve your issue together without involving that third partner and life will be free. Itajileta yenyewe. Usitense, kubali tu. Yes.
Nasikia muoe.
Hey, oeni, life is good.
You can learn from this couple.
Wenyewe.
Akiwa out mnakaa vizuri. Guy.
Oh, thank you.
Ama kuna watu wenye wanakuanga tu na nyota ya kwa kina ndoa. Mnafaa mgawie hawa Kenya wengine.
Ni Mungu, ni Mungu, tuseme ni Mungu.
Na
Sio bidii, sio bidii yetu.
It's God.
kuwait tu.
Patience pays.
Ukuwe patient.
Sawa, sitaki kuwapotezea muda mwingi. Mlikuwa mnaenda wapi? Mnatoka wapi?
Tuko shughuli tu.
Oh, mko shughuli. Naona hadi mko nataka kunisikiza.
Kwa shughuli tu.
Sawa, hizo shughuli niwape hiyo 10K, si ndio? Nataka kitu moja tu assure me you guys. Can you assume leo hii upate your partner, the American height, ako na kamrembo kanamwambia hivi na hivi, unaweza fanya nini?
Mi on my side wangu hawezi. Huyu hawezi.
Ai!
Nimekaa na yeye. Unajua saa trust uanga inaaniwa kulingana venye mmekalishana na mtu. Ukamuelewa, ukajua venye yako. Huyu wangu ako sawa, ako fiti.
Ako
Huyu hata ai, hapana, huyu si player.
clock it. Hey, mimi na madam, I guess you have kuna spirit fulani na kudrive ya kuona the future. Eh? You are like, I spotted this guy. Another thing, I love this guy. He cannot do this and this. Unamwaminia. And it's very rare kupata mwanamke mwenye ako zile za ningeuliza wengine wananiambiaga, hey, mi wangu acha nikwambie, anaweza fanya hivi, but you're like, my man cannot do this. Meaning ushasoma mwanaume wako, unajua ni mtu wa aina gani, the things he can do, the things he cannot do.
Yeah.
Joseph, leo hii uko na demu mrembo, upate kuna mtu amemwambia Vero, mi naweza kuweka vizuri kuliko vile Jose nakuweka, unaweza fanya nini?
Nikipata msee anasema hivyo, hey, siwezi muamini. Juu for me, nimeweka my wife Na capacity yenye anataka. Hiyo ingine kwenda kumpea ni maongo yake ama anamfrata. But my wife, she can't do that.
She can't do that.
She can't do that.
But acha niwaambie, kitu kama ni poa, ujue ni watu wengi wana sport. But kama uko na a man who can stand with you and say my wife cannot do this and this, that's the person to keep. And that's the one. Si ndio?
Eh.
Sawa basi. Umesave aje mtu wako kwa simu?
Heartbeat. Nimemsave heartbeat.
Heartbeat, your heart.
Yeah.
It's always beating on me.
Yeah. For him.
Na wewe Jose umesave aje mtu wako?
Babe.
Babe. Niulize, hizo miaka 2. Unashikanga simu ya mtu wako?
Eh.
Unavaa nini?
Mi hata najua pin yake. Eh? Sometimes ananionyeshanga kamovie hivi, ananiambia kuja tu watch. Eh? Na watch hapo. Eh, yeah. Mi wanga naishika.
Yaani bado mjachukua marriage certificate na unajua mpaka pin yake.
Eh.
Hey, people should know who you are dating. Juu wengine wanasema mi kama hajanizalia watoto sijui wangapi, pin nayo ni siri yangu. Unashikanga simu ya mpenzi wako?
Vizuri sana.
Ukifanya nini?
Vizuri sana, tunashikanga tukifanya transaction ya M-Pesa, maybe yake iko nayo, maybe calling, maybe kucheza game, tukiwa TikTok live.
Haya, mna tap tap.
Eh, wanga tunaingia live.
Tap tap the screen.
Mapenzi kwao nayo iko sawa.
Na nitakuja mnifunze tap tap.
Eh.
Sawa basi.
Eh.
So, unaona hii 10K? Mwenye amesponsor ako pale anatuwatch. Na kwangu ameniambia, Suzy, mimi nataka tu uniashue kitu. No, you can't judge this is Vero ako hivi, Jose ako hivi, but mimi swali moja tu uniulizie kutoka kwao. Na ukipata ni hivyo, zawadi wao 10,000, that 10,000 Kenya shillings. So, nimesikia umemsave my heartbeat. You said heartbeat, na umemsave babe. So, nitaomba mnisaidie na simu zenu. Nikipata umesave ya partner hivyo, naye amekusave hivi, then I send you that Kenya shillings. Na msibadilishe.
Tukupatie simu tena?
Ai babe, mimi naona hapa kuna
Hapana.
Ah, Joseph, au ngoja.
Ai, mimi ikifika ni simu babe, hapana. Hii Kenya nayo.
Wacha niwaambie
Hapa kwa simu si uongo.
Hey, Kenya nayo. Hey.
Eh, siku hizi kumebadilika. Hatujui kaa kuna watu na
Wewe Kenya, kwa nini wewe wewe?
Nani kama mtaki pesa yangu?
Hebu tuende.
Ah, ngoja, ngoja.
Si ati mambo na pesa.
Imagine, hizo dakika tumekaa dakika ngapi?
Wacha ikae.
3 na nyinyi.
Ai, simu ikifika ni simu.
This is the last one. Simsikii, nisikizeni tu.
Wacha ikae.
Ai, simu ni private.
Nimevibe na nyinyi. Simsikii, ni dakika tu moja. Nimevibe na nyinyi.
Babe.
I've seen you guys will love each other. Hata si kitu big nimewauliza. Nikipata tu memsave babe, nawe heartbeat, I send you that K. That 10,000 Kenya shillings.
Babe, mimi naona hapa. Hii naona hii.
Ah, siusikie, hamnipati simu. Tunasimama na nyinyi hapa. Si ati naenda nayo, ati niende nisimame nayo huko nyuma, hapana. Tunasimama na nyinyi hapa. Nikipata umesave hivi ni search nipate ni huyu na wewe uniconfirm hiyo namba ni yako, then niwatumie hiyo 10 Kenya. Kwanza natumia nani hiyo 10K?
Unamwamini?
Si mambo na kuniamini.
Yeah.
Unamwamini?
Kama mtaki 10K nitatafuta tu watu wengine ni
Enyewe pesa hatuwezi kataa, sikatai.
Your phone is worth more than 10K.
Siwezi kataa pesa.
Eh, mimi mpe yako kama unaamini. Mimi yangu hapana.
But fanya hivi, mpatie ukiona yake si uko poa.
Okay, nikwambie kitu Vero. This thing, it's called a couple show.
Okay.
So, what is the meaning of couple? Unajua tapete time yenye mtaenda church, hamtaambiwa ati chukueni pete mweke vidole zenyu mbili, hapana. Wewe utakuwa na yako, Simkis atakuwa na yake. Sikia mtu ako na simu yake. Ndio hivyo sasa.
Si muonyeshe kaa ni hivyo tu umenisave.
Ai, mimi na mimi hapana.
Muonyeshe hapana.
Eh, hii Nairobi.
Babe, muonyeshe. Hata mfungulie umuonyeshe.
If anything happens ni wewe.
Hapana, fungua umuonyeshe.
If anything happens ni wewe
Hakuna kitu inaweza happen. Si wewe ni mwanaume babe. Mpatie.
because of the love I have for you ndiposa.
Na ukue rada yake juu saa siku hizi si kuzuri.
Ama nikupe yangu shike.
Ah, ni sawa tu. Ni sawa tu.
Tumekuamini.
Sidhani naweza kuwa na mbio kuwaliko. So you have given us the invitation tukuje kwa wedding.
Eh.
Venue itakuwa
Usitaje venue. Oh, nataka kukaribisha watu.
Sawa. Acha kuambia.
Usitaje.
Tuta invite, tutatumia kadi.
Sitaki watu wa gate crasher wakuje.
Okay.
Tutauploadia kwa YouTube.
Haya.
Stay tuned. Si ndio?
Eh.
Eh.
Enyewe it's true. Just like that.
Okay. Sasa tunaweza enda.
Sasa mtaenda aje bila pesa?
Oh. Yenyewe.
Pesa tumesema tunaekea nani?
Hata yeye ako sawa. He is the head of the family.
Eish, the head of the family.
Yeah, taiprania.
The neck now, it's your time to give us the phone. Tuone kama msave heartbeat, then wape hiyo 10K.
Ni necessary nikupatie simu yangu?
Si nimekuambia, unaona hata pete huwezi sema juu bwanangu amewekwa pete.
Si umeona yake? Hatuwezi danganya. Unaona hivyo amekwambia amenisave.
Ah ah. Nimepata
Nimekwambia na mtrust.
same case hata mimi pia mimi ni nimekutrust. Trust iko kabisa, but lakini lazima we confirm it's true kama umeandika heartbeat. Exam tu kidogo.
Madam, si umeona simu yake?
Vero, unaona hakuna vile naweza mpatie pesa kama sijaangalia simu yako.
Yake ni kama yangu.
Kitu tu dakika moja.
Mpe tu.
Sa ni nini unaangalia?
Kuona kama msave heartbeat. Si umesema umeandika heartbeat?
Si hivyo ndio nimemsave.
Alafu pia venye economy iko, hiyo 10K acha tupewe.
Ni hivyo.
Si ni confirm tu jina.
Fungulie.
Si ni confirm tu jina.
Kuconfirm tu jina.
Eh, hiyo 10K na venye economy iko, hatujamaliza mambo na wedding planning.
Hiyo tu.
Hiyo mambo na wedding na venye imetusukuma. Hiyo 10K sitafanya kitu. Acha tu confirm. Acha tuone. Acha si tumemwamini. Acha tuone.
Kidogo nichukue mic kidogo. Nataka kumuonyesha vile umemweka mpaka malove emoji. Huko umeniambia umemweka malove emoji. Kwa nini? Joseph, I want to show you something.
Yes.
Just 1 minute, then nikuje nikuwekee pesa. Ni sawa? Niongee naye dakika moja. Ni sawa?
Ai, kwani unamwambia nini?
Ah, nataka kumuonyesha hizo hizo emoji hauko umeniambia.
Babe, unaniamini?
Sasa nataka kumwambia pia yeye akuwa na kusave na love
Sawa, sawa.
Si unaniamini?
emoji. Ni sawa?
Ni sawa.
Acha nisikize.
Iko hivyo. So Joseph, nime scroll hapa and hizi message alikuwa amedelete, nimezi retrieve na kuna mtu ameitwa pastor.
Pastor.
Praise the Lord my love. Amen pastor.
Eh?
Kidogo kidogo tu. Praise the Lord my love. Amen pastor. Unaendelea aje? I'm good. What about you? I'm great. I just wanted to say thank you for letting me enter the promised land. If you know what I mean. The promised land is all yours as long as my husband doesn't know. Yeah, we have to be very careful. We have to be careful enough. How are you feeling? I'm good. Just found out that I'm pregnant. How old is the pregnancy, mama? I think 1 month. Hiyo haifai kukushtua. You will tell your husband that the pregnancy belongs to him since you are having a wedding soon. Yeah, baby, I got you. He will never know that the child is yours. That's why I love you, mama. We'll talk later. Wacha niingie kwa meeting kiasi, nitakucall. Okay. Unaweza jisomea uone kama
Are you sure ni ya my wife?
ama ni wewe ameandika pastor. Naweza angalia namba kama ni yako isikue amekusave pastor.
Hapana, namba si yangu.
You mean all this?
Twende. Mmemalizana?
Hebu kidogo.
Mmemalizana?
Hebu kidogo. Babe. Who is this pastor?
Nini?
Huyu pastor ni nani?
Pastor mgani?
Nauliza. Huyu pastor ni nani?
Pastor mgani sasa? Ni nini unakuja?
Ni nini mlikuwa mnaambia na pastor?
Wewe, ni nini umeambia mtu wangu wewe?
Nini mlikuwa mnaambia na pastor?
Mimi hakuna kitu nimemwambia, mimi nimemsomea.
Pastor mgani sasa?
Hai.
Unanibeba aje?
Pastor mgani nini?
Yani I have all saved this because of my
Yaani umetoka huko ukapatiwa maneno ukuje uniulize ni nini tumeambiana pastor?
Ama sijui kusoma. Si unajua kusoma? Si unajua kusoma hata wewe?
Nini sasa?
Si unajua kusoma?
Leta nione.
Sinakuuliza, si unajua kusoma?
Ah, leta nione.
Yaani nimekaa nawe miaka 2 nikigojea ndoa na unanifanyia hivi.
Sasa umetoka huko nini sasa?
Unajifanya hujui? Sawa. Si unajua kusoma? Tusome na wewe. Acha nikusomee.
Saa ni nini hizi?
Hebu soma hii.
Hizi huoni ni mtu ametuma?
Babe.
Si mimi.
Babe, hebu niambie hizi ni nini?
Ni nini? Ni nini?
Ni nini? Yaani nimesave hii mambo yote na unakuja kunifanyia hivi na pastor.
Na ni pastor mgani?
Are you pregnant?
Hapana, pregnant na ni mimi. Mimi kuwe pregnant.
Babe.
Nikose kukuambia. Mi si pregnant. Ni nini sasa umetoka huko na mambo ya pregnant unatoa.
So sijui kusoma. Sijui kusoma.
Sasa hii wachana nayo, wachana nayo.
Hii simu si ni yako. Hii simu si ni yako. Hii simu si ni Hebu nione simu kama wewe unaniambia. Unaniambia nini?
Sasa unaenda unapatiwa maneno huko na huyo demu kuja hapa ku nini?
Unaniambia nini?
Wewe ni nini umemwambia?
No, kwa hiyo
Mimi hakuna kitu nimemwambia, mimi nimesema chenye kilikuwa kwa simu yako.
hii ni nini?
Si kwa hii si yangu.
Hii ni nini?
Si simu ni yako.
Simu ni yangu, sikatai.
Nani ameandika hizi?
Message ni za nani?
Huu pasi ni nani?
Simu ni yangu lakini ati pasi. Hii si pasi mgani sasa?
Mimi sijui.
Mimi sasa kuna pasi mwingine isipokuwa mwenye tunaendanga maombi na mwenye si unajua tu anatushikanisha wedding.
Hii mambo imetoka wapi?
Hizi ni maneno mimi sijui. Sijui mimi. Wewe unaenda kumwambia aje anakuja hapa akiwa
Mimi hakuna kitu nimemwambia,
Hebu kuja, hebu
amenichania.
nikusomea nimemsomea
kuja hapa, hebu kuja hapa.
Yaani sasa hii ni
hapa.
Hebu kuja hapa.
10K yenye ulikuwa unatuitia.
Hebu kuja hapa. Mimi hapa
Hii ndio 10K yenye unaniitia wewe.
Mimi si nilikuwa nataka kuwa zawadi.
Ah, mimba ya nani?
mimba ni ya nani basi?
Mimba gani?
Hebu soma hapa.
Wewe unaniona na mimba?
Hebu soma hapa. Will tell him.
Sasa hii wewe juu unasoma hiyo niko na mimba. Niko na mimba gani? Unaniona na mimba?
Oh, mimi nimekuwa hapa nikijisave miaka 2, nimekaa hapa miaka 2 nikidhania nangojea ndoa na wewe hivi unaenda kudinya dinya hapa na mapasta wengine.
Mi sina mimba. Babe, sina mimba. Sasa dadi, sasa mimi niko na mimba gani? Mapasta wa gani? Wewe nini umemwambia?
Mimi hakuna kitu, mimi nimemsomea message zenye zilikuwa kwa simu yako.
Kazi yako ni kupanulia hapa wa miguu wanaume.
Sasa ni umeanza kuongea nini?
Huwa ninakaa na maana nadhani nikarasia nikapeleka vitu zangu kwenu na hii ndio tabia unanifanyia.
Babe, yani tumekaa hiyo miaka yote ukuja uniongelesha hivi?
Mimba ni ya nani?
Hebu acha hizo story. Mimi sijui hiyo story imetoka wapi.
Uko na mimba? Na unadhania mnapanga vile mtaniekelea mimba hapa?
Sasa si hizo message zilikuwa kwa simu yako.
Si hizi si message. Hii labda ni sasa mimi ni message gani?
Na mnaambiana vile mtaniekelea mimba?
Hata naweza weka message kama hizo kwa simu.
Hizo message ulikuwa umedelete. Ndio maana
Eh?
Hii message sio ya
unajifanya hapa hujui.
Mimi si
Si ulikuwa umedelete.
kuretrieve.
hapana.
Hebu angalia si ya kuretrieve message.
Hapana. Hapana, na sina mimba. Mi sina mimba.
Mimi nikachukua watu wetu na watu nikawapeleka kwenu wakuja kunifanyia hizi.
Babe, sasa wewe unasikizanga watu.
Mi watu wetu wanamia dhania
Nilikwambia ukisikiza watu. Nilikwambia ukisikiza watu hatuta nini. Sasa wewe unasikiza huyu dem na umjui, unamjua
bana, hii mambo utaniambia, hii mambo utaniambia, hebu kuja tena na huku, hebu kuja tena na huku kaniambia hii mambo ni ya nini?
ya nini?
Hii mimba kwenye umetoa, hebu kuja hapa.
Wewe unaniharibia kwa nini?
Sasa nakuharibia.
Hii mimba.
Si useme mimba ni ya nani?
Huyu sasa hebu kuja umwambie ni wewe
Hebu kuja uniambie kwenye hii
Sasa na
uliandika hizo message.
mimba umetoa.
mimi tumechat na pastor.
Kuja umwambie. Si, huyu ni yeye ameandika. Baba da mimi unikerereshe, mkerereshe huyu.
Okay. Ni mimi nimeandika. Okay, ni mimi nimeandika.
Simu ni yako ama ni yake?
Mkerereshe huyu.
Sawa. Ni mimi nimeandika.
Simu ni yako ama ni yake?
Simu ni yangu.
Simu sasa wakati ameenda hivyo nimejua ameifanya nini?
Si nilikuwa naonyesha bwanako.
Nimejua ameifanya nini? Mimi hai.
Simu ni ya nani? Ni yako ama ni yake?
Mimi ndio nafanya wedding.
Sasa mambo ya ball imetoka wapi?
Mimi sifanyi wedding.
Mambo ya ball imetoka wapi?
Kwa hiyo simu yako.
Kwa hivyo mimi hapa unanionaga mjinga?
Mbona unajifanya hujui chenye kina happen?
Mi sina ball.
Unanionaga mjinga kwa nyumba, mimi nakaa hapa miaka 2 unaniambia tugojee ndoa na uko na mimba hapa.
Mimi sina ball. Ebu babe, mi sina ball. Aki. Acha na huyu. Sasa huyu ni stranger, ametoka place, ametoka akuja atuharibie.
Na hii mambo mnaambiana hapa ilitoka wapi mambo kwa simu?
Sisi tulikuwa twende place yenye tulikuwa tunaenda.
Na mbona yangu haijakuwa hivyo ni yako tu? Mbona yangu haijakuwa hivyo juu pia yangu ameona.
Twende. Twende juu mi sina ball.
Tuendi, siendi na wewe mahali.
Sasa ni ball gani? Hebu twende.
Siendi na wewe mahali.
Ukuja nani? Sasa ni nini?
Ni lazima uniambie hii mboro ni ya nani kama sio yangu.
Babes, twende.
Si uliniambia gafana, si umekuwa ukiniambia tugojee ndoa hadi tufanye hapa ndoa.
Twende babe. Sisi unajua place tulikuwa tunaenda. Sasa unakasirika nini?
Hii mambo ni gani sasa?
Unanikasirikia nini? Babe, kuja tuende.
Mimi nikafunga vitu zangu nikapeleka kwani ukuja kunipa hii madharau.
Hii ni story, mi hata sielewi hii story imetoka wapi. Mi sielewi.
Kazi yako hapa ni kudinyadinywa na wanaume huku.
Mi nimeona umeitwa hapo, sijui venye mmefanya simu. Mimi sasa wewe unaweza amini mambo za, yani unaweza amini shwari. Place tumetoana mpaka umeenda kwetu na mimi nimeenda kwenu.
Lakini hii mimba ni ya nani?
Si tunakaanga na wewe unafaa unijue hata ukiambiwa stori zangu.
Hii mimba ni ya nani? Hii mambo imetoka wapi? Kwa hivyo mmekuwa mkifanya hivi?
Ukiambiwa stori zangu hufai
Umekuwa ukifanya hivi, ukinifanyia hivi na pastor mwenye anataka kutukushikanisha.
Hapana, huyu ndiye anajua venye amefanya simu. Mimi sijui.
So Vero, unataka kusema mimi ndio nimeandika hizo message?
Sasa si mimi.
Nikuuliza tu, hizo ni mimi nimeandika?
Mimi si mimi na sina ball. Hebu mwambie sina ball.
Na hii mambo utaniambia vizuri. Hii mambo utaniambia vizuri kwenye hii mimba imetoka. Hebu kuniambia kwenye hii mimba imetoka.
Sasa
Ah,
Hebu niambie kwenye hii mambo
unanikasirikia nini babe?
usimpige, watakwambia
imetoka.
Wacha
Eh?
usimpige, usimpige.
kunichapa. Sasa ona mambo zenye umeleta.
Eh? We, hii mambo ni ya familia yangu.
Usimpige, wacha tu akuelezee.
Hebu kaa kando nani? Hii mambo ni ya familia yangu.
Ona mambo zenye umeleta sasa.
Hii mambo ni ya familia yangu.
Ona venye umeniharibia sasa.
Kaa kando. Kaa kando.
Kwa nini unaniharibia? Si wewe ni msichana kama mimi?
Sasa nimekuharibia aje?
Kwa nini unaniharibia? Unaniitia mtu wangu hapo ati unampatia 10K halafu unakuja.
Hebu niambie mambo hii mimba ni ya nani nani?
Hapana.
Hii mimba ni ya nani? Ilitoa wapi?
Usimpige,
Mimi
Wacha.
usimpige, usimpige, ni sawa, lakini usimpige.
we, hebu kaka, hebu niondokee, hebu ondokea kwa hebu ondokea ndoa yangu nani?
Hebu mwambie nani?
Hii mambo ni ya familia. Kaa kando.
Mwambie ni uongo. Mwambie ni uongo.
Hebu kaa huko. Hebu kaa huko.
Mwambie ni uongo.
Hebu kuja na huku. Niambie hii mimba lazima uniambie ni ya nani?
Kuja mwambie ni uongo. Mi sina
Hii mimba lazima uniambie ni ya
Si umwambie
mimba, mwambie sina.
nani?
ni uongo, mimi nitamwambia aje?
Nani si ni wewe umemuita, muita hapo mwambie sina. Muita hapo.
Umekuwa hapa ukinibeba aje?
Wacha.
Umenibeba aje? Umekuwa ukinibeba aje huku?
Acha, acha babe.
O, mimi hapa nikujifanya unanifanya mjinga.
Sasa tushaichapa, ushainichapa, ushainiinulia mkono.
Ati unaniambia hapa. Mimba ni ya nani?
Sina. Aki shwari, sina.
Na hiyo message inatoka wapi?
Hebu guza, guza usikie.
Hebu leta simu. Leta simu. Leta simu.
Wachana simu, wachana simu.
Ah. Na mbona unakata na simu?
Wachana story ya simu.
Kuna kitu unanificha? Kuna kitu unanificha?
Wachana story ya simu. Ona sasa, simwambie sina ball.
Kuna kitu unanificha?
Mimi sijui.
Kuja umwambie.
Kuna kitu unanificha?
Kuja umwambie.
Sasa mimi nitamwambia siongee na yeye.
Si ni wewe mwite hapo umwambie sina ball.
Kuna kitu unanificha?
Babe, babe, please, please.
Leta simu basi, leta simu basi. Leta simu basi.
Hapana. Wachana simu, si mimi nakuvalisha watu, wachana simu.
Leta simu basi wewe. Unanibeba aje?
Wachana simu.
Leta simu kama wewe hakuna kitu unanificha.
Wachana simu, mimi sitaki.
Ah, usimfinye.
Hebu mwambie sasa, ona venye ananifanyisha.
Wewe, hebu kaa, hebu ondokea ndoa yangu. Hii
Wacha.
Lakini usimpige.
mtu ni huu nimenasheria na ngojea ndoa in one month time. Alafu madawani akuja kunipea.
Mwambie, mwambie aki mwambie, mwambie sina ball, sina ball, aki usinichape.
Sasa Vero, si uongee tu ukweli. Si tumepata evidence kwa simu yako ama si wewe ulikuwa una chat hizo message?
Sina. Si mimi.
Ni nani?
Maybe ni sister yangu alikuwa. Mi sijawahi, mi sina ball.
Simu ni ya sister yako ama ni yako?
Mi sina ball.
Sister yako anafanya wedding?
Hapana, sasa mnasema pasi, pasi sasa na ni mtu tunaombaga naye, hata yeye anajua. Si tunaendaga mpaka fellowship na wewe.
Hiyo fellowship imetoa hii mimba ikuja hapa.
Sasa isipokuwa hiyo tukienda church kuna place ingine unanionanga na pastor?
Ndiposa umekuwa ukiniambia tungojee ndoa juu ya hii mambo. Unajua venye unafanyaga na huko.
Hapana.
Umekota kunizalia juu ya pastor na mnakuja kusema mnisingizie hii mimba.
Aki hapana. Hapana. Hapana, mi sina mimba. Guza usikie. Sina walai, sina. Sina.
Si mnasema ni ya mwezi mmoja, naweza jua ya mwezi mmoja.
Walai sina, sina.
Hizo vitu ulikuwa umwambia anisingizie za nini?
Sina babe. Nani?
Huyo pastor.
We wacha hiyo story.
Ah, wewe hebu toka.
Nani? Hebu ambia.
Huyo alikuwako.
Wacha na hiyo story.
Alikuwako ukiwekwa mimba.
Hii story wacha iishe.
Kazi yako hapa ni kudinyadinya hapa na mapasta.
Wacha na hiyo story iishe. Mi sina ball.
Na hiyo mambo, leta hii simu basi.
Itikia sina.
Leta hii simu kama hii mambo si haiko. Leta simu kama hii mambo haiko.
Wacha.
Leta hii simu kama
Sasa hii hata naweza igonganisha. Sasa hii ndio itafanya tuachane.
hata kama unaniamini my dear. Leta kama unaniamini.
Mimi sikupatii.
Kwa hivyo hii mambo ni ukweli.
Mimi sikupatii.
Kwa hivyo mambo ni ya ukweli. Umekuwa mkinicheza na pasta.
Babe, sasa surely tu nikuulize.
Umekuwa mkinicheza na pasta. Nimekaa na malaya kwa nyumba.
Hebu niangalie uniambie.
Nimekaa na malaya kwa nyumba ndivyo nakuuliza.
Oh yeah.
Nimekaa na malaya kwa nyumba.
Wewe mwambie.
Eh? Ninauliza. Umekuwa ukinibeba aje?
Wacha unanifinya.
Umekuwa ukinibeba aje?
Unanifinya mkono.
Ninauliza hapa wewe, ninakuuliza hivi.
Sasa unaniuliza nini?
Ninakuuliza hivi.
Nimekuwa nikikaa na malaya kwa nyumba.
Sasa
Joseph,
Eh?
unanifinya.
usimpige, usimpige.
Nimekuwa nikikaa na malaya kwa nyumba.
Sasa imefika huku.
Peane simu kama ni simu unataka, wacha kufinya.
Unajua ile uchungu niko nayo wewe?
Shika simu.
Usimfinye, mwachilie.
Unajua ile uchungu niko nayo
Mwachilie,
Wacha,
wewe?
mwachilie, mwachilie, mwachilie.
wacha. Shika simu.
Mwachilie.
Wewe, hebu kaka, hebu niondoke.
Ni sawa, lakini usimpige nikiona.
Hii doa ni yangu. Hii doa ni yangu wewe.
Ni sawa, ni yako, sijakataa.
Sasa nani simwambie.
Ni hii mtu nimelaashiria.
Sipeane kitu yenye nataka kama upigwe.
Hebu shika, shika.
Nimeashiria kuja kunifanyia hivi.
Shika basi, shika.
Ndipo unaniambia tu utanizaa nikifanya doa.
Shika simu, shika simu. Sasa simu.
Simu itatoa mimba.
Acha babe.
Simu itatoa mimba.
Sasa babe tumetoana.
Si uongee tu ukweli Vero.
Sinaongea ukweli, mi sina ball. Sasa siwezi hata si naweza babe, naweza.
Unalala na pasta?
Mimba ni ya nani? Hii mambo mbona sijapata mambo ya biashara, nimepata mambo hapa na mimba na mbeba uniekele.
Sinaweza nitolea ushuhuda babe. Hapana, sinaweza hapana babe. Babe si unanitrust.
Kwa hivyo umeniona mimi mjinga sana, si ndio?
Si unanitrust baby.
Umeniona mjinga mimi?
Sweetie, si wacha, wacha.
Ninakuuliza hivi. Umeniona mjinga?
Kai mwambie aki, ona aki.
Umeniona mjinga mimi?
Aki mwambie.
Eh?
Babe acha. Babe acha.
Ninauliza hivi mara ya mwisho.
Vero, si uongee ukweli. Sasa ona vile
Nakuuliza mara ya mwisho.
Si
unafinywa.
Na sitajirudia tena. Mimba ni ya nani?
aki sina.
Mimba ni ya nani?
Guza usikie kaa niko nayo.
Na hii mambo imetoka wapi?
Sina. Sina.
Mbona mjiongea mambo ya biashara, mnaongea mambo ya mimba, mniekele mimi?
Mimi saa hiyo sijui message zimetoka wapi, sijui zimetoka wapi.
Nataka uende kwa nyumba hiyo mambo ya vitu zote ufunge, mwende mkakae na huyo pastor.
Saa umefika huko juu ya mtu amekuja hapa amekuuliza maswali ati akupatie 10K.
Mwende mkakae na nani huyo pastor.
Sasa alafu uanze kuharibu kila
Ndipo hapo umekuwa ukiniambia ningojee doa ili unizalie. Kwa hivyo kuna venye mnafanyana na pastor huko. Na huyo pastor ndiye anakuja kutushinganisha.
wapi. Sasa hiyo story yote umetoa wapi babes? Surely.
Wewe, ninakwambia mimi nitakukonga hii meno wewe.
Wacha babe.
Hebu niambie ukweli.
Si unanipea.
Hii ni ya nini? Ni ya nani? Hii mimba ni ya nani junalia hapa?
Sasa si mwambie.
Hii Matias unatoa hapa ni ya nini?
Wewe nani mwambie sasa sina, mwambie sina. Sina. Mi sina, wacha. Wacha. Sasa unanifanya nini?
Nakwambia hivi wewe, nakwambia hivi. Nakwambia hivi.
Wacha na mimi.
Wachana tu na yeye.
Nakwambia hivi wewe.
Kama hataki kuongea ukweli, wachana tu.
Nakwambia hivi.
Kama hataki kuongea, wachana na yeye.
Ananigonga.
Wachana na yeye kama hataki kuongea. Wachana, usimforce kama hataki kuongea na wewe, ni sawa. Tuliza hasira.
Babe, kuja. Wacha tuende na tulikuwa tuna twende babe.
Ah, wewe niondokee wewe.
Please. Please babe, kuja.
Nakwambia uniache wewe. Nakwambia uniache mara ya mwisho wewe. Uniache kabisa, unikome.
Sina, sina.
Yaani ukae na huyo pastor mwenye mlisema.
Twende babe, aki sikuachi.
Wewe nakwambia unikome.
Kuja. Kuja babe, aki.
Ah.
Aki kuja babe. Sasa unaenda wapi? Kuja. Sasa.
Sasa nipatie mic yangu. Kama hutaki kuongea na bibi yako ni sawa, nipe mic yangu. Lakini ungemsikiza tu.
Hebu mwambie.
Sasa namwambia nini?
Mwambie tu please.
Nimwambie nini?
Mwambie tu sina ball. Sasa ona amejaa na ni mbaya akikasirika.
Vero, si bwanako ndio huyo ungeenda kumwambia.
Sasa umefanya hivyo kwa nini? Si wewe ni dem kama mimi.
Nimefanya nini?
Wewe ni dem kama mimi.
Na sijakata. What have I done?
Sasa umefanya aje sasa? Shwari na tunafanya wedding. Sasa hii ni aibu gani unataka kuniletea kwetu wewe? Aki acha, please, enda umwambie. Kuja umwambie please.
Mimi nitamwambia aje Vero? Si bwanako ndio, si mnafaa kuongea na yeye.
Mwambie, si umuite hapa, umemuita, umwambie sina. Mwambie ni uongo.
Unajua shida ni evidence iko kwa simu yako, alafu sasa unataka kukataa.
Sasa hii simu, sasa hizi message mimi si zangu. Mi sina bora aki, sina.
Wewe nenda tu ongea na bwanako. Mimi usiniweke kwa vitu zenu.
Oye, please, kuja uongee na yeye. Sasa wewe umenifanya aje wewe?
Vero, mimi namwambia nini?
Umenifanya aje na wewe ni dem kama mimi? Si wewe ni mtu kama mimi? Sasa ona amekasirika. Guys, sasa hii ni nini? Kuja shwari umuongeleshe.
Unataka nini?
Nikupatie namba yake umpigie.
Mimi sitaki namba ya bwanako tena uanze kusema ni sijui tuko na uhusiano naye wewe. Wewe unataka nini?
Siwezi sema, mi nataka tu umwambie tu sina bora.
Unataka nini?
Saa hii story sasa.
Unajua mimi ungeniambia ukweli mimi ningejaribu kumwambia.
Sasa ukweli gani? Ukweli gani shwari? Ukweli gani? Wacha hata mambo yenye haikuhusu unaingililia mambo kama hiyo kwa nini?
Mimi hainihusu, hebu niachane tu nayo.
Kwa nini unaingililia mambo yetu please? Sasa simama. Simama tuende. Sasa ona anaenda.
Tunaenda wapi?
Sasa ona ameenda.
Tunaenda wapi?
Guy.
Si mfuate muende muongee na yeye. Mimi naongea na yeye kama nani?
Sasa naongea naye na unaona venye amekasirika. Si huoni venye amejam? Eh?
Mimi sitaki mambo yenu.
Please, oye, kuja umuongeleshe.
Vero, mimi nimwambie. Si nimekuuliza swali hapa. Is it true?
Sina ball mimi. Sina. Sasa ni aje? Eh?
Unataka nini?
Kuja tu uongee naye. Kuja uniongee.
Tuongee naye nini? Unajua ungekuwa umeniambia kweli mimi ningeongea naye.
Kuja uongee na yeye. Kuja please, please. Kuja uongee na yeye. Eh? Pigie simu basi arudi. Saa hii ni nini umeniletea? Shwari.
So unataka kuniput on blame that nimefanya mwachane?
Sasa wazazi wangu watanibeba aje? Mabeshte watanibeba aje na nimeitana?
Wewe ukienda kulala na pastor huko unajua the consequences.
Wacha Mi sijalala. Sasa unaongea mambo ya kulala kaa ulikuwa. Sio ni wachana na personal issues. Hata mnaambiango achaneni kuingilia mambo za watu. Sasa ona umeniharibia haki surely. Sasa nitafanya nini? Niambie juu ni wewe ndio umeanza hii story.
So
Niambie venye nitafanya sasa. Nitafanya aje sasa?
fanya hivi, mimi mahali imefika, mimi sijui vile naweza kusaidia. Sawa? But naweza tafuta mtu mwenye anaweza kusaidia.
Si umuite tuende.
Niko na colleague wangu anajua hii kazi. Mi sijui kunini kurudishana watu wenye wamejamiana. Yeye ako na experience, so nipe namba yako I will think about it.
Wacha nikupatie hata ukitaka yake tu umpigie umwambie sina ball.
Ah, usiniweke yake, niweke yako.
Mwambie mi sina ball aki. Mwambie sina ball. Aki, ai, aki, achani kuniharibia aki.
Sawa, takupigia.
Please.
Miss, let me save Veronica.
Sasa unajua tulikuwa tunaenda wapi wewe? Sasa sijui ama kai. Sasa nitafanya aje?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.